Kiev imeendelea kugongwa na makombora ya tunaita hypersonic na cruise missiles, na maana hapo kuna utofauti kati ya cruise missiles na hypersonic. Umeona? Kwa hiyo imeendelea kugongwa Kiev pamoja na drones. Tunaambiwa makombora 68, lakini drones 400 kama na 26 zimeendelea kuipiga Kiev, jambo lililopelekea Volodymyr Zelensky aombe msaada kutoka kwa Marekani na Umoja wa Ulaya. Na hii vita ujue imekuwa ni vita ngumu kidogo, nitaielezea vizuri zaidi hapo baadaye. Lakini Vladimir Putin anafanya hivi wakati ambapo mkutano unaendelea wa NATO pale Uturuki. Kwa sababu kumbuka, Uturuki yeye ni mwanachama wa NATO na ni nchi ya pili kwa kuwa na jeshi kubwa kwenye Umoja wa NATO. Umoja wa NATO ambao wao wamejitanabaisha kuwa wao ni wao pamoja na wanachama wao, ukimshambulia mmoja wa mwanachama wa NATO basi wao watakuja na wao kuja kukuvamia. Lakini kumbuke kuna mgogoro unafukuta kati ya Uturuki na Israeli, lakini usikii NATO wakiwa wanataka kusema tutaenda kuivamia Israeli kwa sababu hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na nimekuwa nikiongea siku zote, ikitokea Uturuki ambaye ni mwanachama wa NATO akapigana na Israeli alafu utegemee eti NATO ataenda kumsaidia Uturuki, hilo ni uongo. NATO atakuwa upande wa Israeli. Ndivyo dunia namna inavyoenda. Na wakati huo Israeli sio mwanachama wa NATO, ila tu ni mshirika wa NATO. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo sasa Putin ni kama alikuwa anatuma ujumbe mkali kwa upande wa NATO. Maana kama mnakumbuka kumekuwa na mashambulizo mfululizo ambayo amekuwa Putin akishambulia Ukraine. Hii ni baada ya Ukraine na wao pia kuendelea kuishambulia Urusi, kwa sababu kwa sasa ukweli ni kuwa adui amepata nguvu, Ukraine imepata nguvu, na kupitia drones walizozitengeneza wanaweza wakapiga maeneo yoyote ndani ya Urusi, Moscow, Kremlin, maeneo yoyote wanayotaka wanaweza wakayapiga. Kwa hiyo sasa imebidi Urusi na yenyewe itumie sasa nguvu kubwa kwa hili, kwa sababu kwa mwanzo, kama mnakumbuka vita vilipokuwa mwanzo, hii ilikuwa ni upande mmoja. Urusi ndo alikuwa na nguvu zaidi kuliko Volodymyr Zelensky. Na Zelensky tayari alikuwa na makombora ya masafa marefu aliyopewa na mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Lakini kama mnakumbuka kuwa walimwekea vikwazo asiyatumie yale makombora, kwa sababu walisema kuyatumia makombora haya itakuwa ni kinyume na mwanzo ule Urusi alionya kuwa Zelensky makombora atakayoyatumia nitaangalia yametoka nchi gani, alafu mimi nitadili na hiyo nchi moja kwa moja. Sasa hayo hayajafanyika kwa sababu tu hiyo Ukraine yenyewe sasa hivi inasumbua, kwa sababu adui ameadapt ule mtindo wa vita, alafu amepata nguvu zaidi, na Umoja wa Ulaya wako bega kwa bega na Volodymyr Zelensky. Na watu mimi nashangaa wanalaumu sana kuwa Urusi hana nguvu, kwa nini ameshindwa kumaliza Ukraine? Ukumbuke Ukraine hapigani mwenyewe. Ukraine kuna Marekani yuko pale, Ukraine kuna Umoja wa Ulaya uko pale, NATO wako pale, na mipango yote inapangwa na Zelensky. Anapofanya haya mashambulizi ni kuwa yamefanywa na NATO. Ndio unakumbuka sasa juzi wakati ambapo msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipokuwa anampa taarifa Vladimir Putin, rais wa Urusi, kuhusiana na maeneo walioyapiga, mnakumbuka alionya na akakemea sana hawa Umoja wa Ulaya kuwa ndio wanaofanya mgogoro huu uendelee kuwa mkubwa. Kwa nini mgogoro uendelee kuwa mkubwa? Ni kwa sababu ya watu wa Umoja wa Ulaya wanaendelea kumsupport Volodymyr Zelensky. Umeona? Na ndio maana unakumbuka hata Trump hata hapa juzi hapa amekuwa na simu akimpigia Zelensky na Vladimir Putin, kwa sababu Putin amesema yuko tayari kwa mazungumzo, lakini kwa vigezo. Na hivi vita kuisha ni simple, lakini sasa nani atakubali? Kwa sababu ili vita viishe, hiyo Ukraine mashariki hapewe tu Urusi kae nayo, alafu wao waendelee na maisha mengine. Zelensky naye hataki kukubaliana, alafu Donald Trump anawaweka, anasema nataka tuongee ili hivi vita viishe. Vita vinaishaje? Kwa mfano Na hivi vita haviwezi kuisha kwa sababu Zelensky naye anagoma, anakataa, anasema nyinyi hamwezi mkaniendesha. Zelensky huyu asa, nyinyi hamwezi mkaniendesha mimi. Maeneo ya Putin ni Kremlin na Moscow kule, sio huku. Kwa hiyo ndio maana unaona mgogoro unakuwa ni mgumu. Wakati Donald Trump alituaminisha ulimwengu kuwa ndani ya masaa 24 vita vyote vinavyoendelea duniani vitakuwa vimeisha. Hii ni kwa sababu Trump anafanya vitu juu juu bila kwenda kwenye kiini cha hii migogoro. Ni nini hasa kiini cha hii migogoro? Mnakumbuka bananga bananga tu mkataba uliokuwepo kati ya kwenye mkataba uliokuwa unataka kumaliza vita kati ya Kongo na Rwanda. Nadhani mnakumbuka vizuri zaidi. Na hakufuatilia source ya ule mgogoro. Umeona, hakufuatilia namna ambavyo makundi haya ya waasi kama M23 yanavyoua watu pale Kongo. Sasa afuatilie chanzo hasa ni nini cha haya makundi ya waasi mpaka yametokea ni nini. Yeye alichokuwa anaangalia, alikuwa anaangalia tu madini, kwa sababu mnakumbuka alikuwa anasema kuwa tukiweka amani kati ya Rwanda na Kongo kutakuwa na tutakuwa na access ya minerals iliyoko pale Kongo, madini yaliyoko pale Kongo. Na taarifa zinasema kabla hajawakutanisha rais wa Rwanda na wa Burundi rais wa Rwanda na wa Kongo, sorry, rais wa Rwanda na wa Kongo ili wasainiane ile mikataba, tayari kulikuwa na mikataba ambayo rais wa Kongo alisaini ya makampuni ya Marekani kuchimba madini ndani ya Kongo. Kwa unaona Donald Trump anachokiangalia, yeye anachoangalia ni maslahi ya kwake, hajali watu wanauana. Na mpaka sasa hivi ndugu zetu pale wa Kongo wanauliwa sana, vita bado viko sana pale, bado wanauawa sana. Haya, mkataba wa Donald Trump umesaidia nini? Ndio hiki sasa nachoongea na wakina Zelensky pamoja na Putin kuwa unajua, yani anataka apate sifa Donald Trump. Anataka apate sifa. Mchambuzi mmoja akasema kuwa Donald Trump sio kuwa anatafuta utajiri kwa sababu yeye ni bilionea tayari, lakini kwa sasa anachokitafuta ni sifa ile kuwa amemaliza vita, lakini hiyo haikai sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hata adui naye ambaye ni Zelensky amepata nguvu, lakini juzi juzi hapa ameisumbua sana Moscow, amesumbua sana Urusi na ameendelea kuishambulia Urusi. Kwa hiyo kitu ambacho sasa kimeendelea kufanyika au kitu ambacho kimeendelea kufanyika hapo ni kuwa imebidi sasa Urusi iendelee kupiga Urusi imebidi aendelee kupiga haya maeneo ya Kiev. Umeona haya huku Ukraine mashariki ambako ndiko anakotaka kupachukua maeneo ya Artemovsk, umeona hiyo Donbas kiujumla, umeona maeneo ya Bryansk, yote hiyo ameendelea kuishambulia, na maeneo ya Konstantinovka yote hiyo ameendelea kuipiga Vladimir Putin. Na hili sasa ndilo limempelekea Volodymyr Zelensky aanze kuwaambia mataifa ya Ulaya kuwa tafadhalini sana sana, nyinyi watu wa Ulaya mnachotakiwa kukifanya ni kuja kumtupe mifumo yenu ya ulinzi ya Patriot. Akasema haina maana nyinyi mifumo ya ulinzi mnaifungia ndani huko kwenu, alafu sisi hapa tunaendelea kupigwa na kuuawa, kwa sababu kwenye mashambulizi yaliyotokea hii juzi jana unaambiwa watu 30 wameuliwa ndani ya Ukraine. Kwa akasema hakuna haja ya sisi watu waendelee kufa, nyinyi mmeweka store mifumo yenu ya ulinzi. Na ana demand kabisa, nadhani kwa sababu kazi hii ni watu wa Ulaya ndio wamemtuma Zelensky aende kuidhoofisha Urusi. Ndio maana yake kuwa sasa sisi ni watu wa Ulaya, ni NATO, hatutaki Urusi awe na nguvu. Marekani pamoja na NATO hawataki Urusi awe na nguvu. Kwa hiyo tunafanyaje? Uwanja utakuwa ni Ukraine, ndio uwanja wa vita. Ndio maana ukuta vita sasa vimechukua miaka 4 mpaka sasa hivi tunaongea ni miaka 4 na miezi, maana miezi mingapi? Mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, miezi 4. Tunaenda mwezi wa 5. Kwa ni miaka 4 na miezi 4 vita vimechukua, na vita bado vinaendelea kati ya Urusi. Lakini hii ni NATO pamoja, maana mpango ulikuwa ni kuidhoofisha Urusi, apatikane kiongozi atakayefuata masharti ya Marekani pamoja na Ulaya.
Lakini alipokuja Putin, si ni jitu lenye misimamo, irejea alitaki kwenda na hayo mambo ya ajabu ajabu ya Ulaya. Kwa hiyo inabidi sasa tumpate mtu hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona kauli za Zelensky zinakuwa ni kauli ngumu kidogo, kuwa nyinyi mnafungia mifumo ya ulinzi ndani ya Patriot, alafu mnaacha sisi huku tunakufa. Hebu tupeni hiyo mifumo ya ulinzi, yaani Ulaya pamoja na Marekani. Ni kwa sababu yule wamemuweka, ndugu zangu, natakiwa mlielewe. Na kuwekwa kwenyewe ni kwa nini? Kwa sababu ingetakiwa mpaka sasa uchaguzi ungekuwa ulishafanyika ndani ya Ukraine, amechaguliwa rais mwingine, lakini mpaka sasa Volodymyr Zelensky ndiye rais wa Ukraine, kwa maana kuwa amemwambia endelea kukaa hapo, tunataka tuhakikishe Urusi umemwangusha. Lakini Urusi sasa ametumia makombora ya hypersonic, makombora ya Iskander, kuna makombora ya Oreshnik ameyatumia awamu hii, lakini na drones pia amezitumia awamu hii. Kwa hiyo ndio mambo yanavyoendelea huko katika mgogoro huu unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Asanteni sana wana IBM Channel.